Ambao wanahitaji usaidizi kwa njia moja ama nyingine, na nitawasaidia kwa njia hii. Kama ni kupigisha pamba, pigisha pamba. Marriage is an investment. Marriage, every time that you see marriage, it's an investment. Yeah? Every time you see marriage, it's an investment. Na nikazungumza hapa siku fulani nikawa nasema, I don't know kama huwa ninaeleweka. Kwa sababu wengine huwa wanaandika barua pepe and we have to revisit. Kuna time ambazo huwa anasema kwamba naona kama nilikuwa nakueleza kwamba usiwafundishe watoto wako tu nidhamu ya Kiingereza na kusoma Kiingereza, na sijui mara sijui wajue tarakilishi, mara malaptop, mara masimu. Watoto wamepasua masimu za watu sana kwa sababu unataka wakuwe na teknoloji zinasonga. Wengine wanawafundisha labda ni mila zao, watawafunza hii tradition, mwacha mila ni mtumwa. Wafundishe pia kuomba, wafundishe dua. Maisha yana vita ambavyo havihitaji shule na Kiingereza ati you know, hapana. Haya maisha unapoona wakati mwingine hayahitaji hiyo vitu ambavyo unafikiria hiyo. Yaani ni zaidi ya shule na Kiingereza. Maisha ni ina nguvu za kiroho. Yeah? Everything that you see lazima kuwe na nguvu za kiroho. Ndio unaona kwamba ukisikia labda kwamba unaona kwamba sema familia na ndoa haifanikiwi kwa sababu wazazi wanawapenda watoto, bali kwa sababu wanandoa wanapendana. Upendo baina yenu ni zawadi ya kwanza kwao. Ya, mkipendana kama wazazi, watoto wanaangalia ni kama zawadi, na hata wengine watatamani sana kuwa waingie kwenye ndoa na kufurahia ndoa wakati wao ukifika, wakiwa watu wazima. Lakini wazazi wa siku hizi wengi hawaishi maisha hayo ambayo tunazungumzia. Ukiangalia wamefanya taasisi za ndoa, watoto wanaanza kuishi maisha ya kusema kwamba ai, kama ndoa niyo hivyo, wacha ikae. Ya, wanandoa wowote unaowapenda sana, familia yoyote unayoitamani, msikilizaji, jua kwamba hawakufika walipo au kuwa walivyo kimiujiza. Wameamua kusafiri pamoja, wameamua kuumia pamoja, wakapanguza makamasi pamoja, wako na kaushuhuda nyuma yake kana uma sana, kauchungu, lakini wakaamua kwamba shetani hatajaribu kututenganisha. Wamesemwa vibaya pamoja, wamelia pamoja na wamefanikiwa pamoja. Usitamani walipo tu, tamani na mchakato pia. Do you love to see a wonderful marriage? Love even the process. Marriage is an investment. Invest in conversation throughout the days, and you will get hot conjugal rights at night. Yeah, it is a morning. That's why I'm using coded word in the language now. Yeah, invest in warm conversation throughout the right conjugal rights at night. Invest. I'm talking this because, yeah, I'm talking this because, and today I say that I'll have a day with ladies. Yesterday it was men. Yeah, na nikaona kwenye inbox mtu ananiandikia ananiambia, bana, leo umetunyorosha vizuri sana. Yeah. A man will get you serious if you are not accessible to other men. Yeah, a man, mwanaume atachukulia wewe mwanamke mtu ambaye ni wa thamani sana if you are not accessible to other men. Yeah, because you are not accessible to other men. Yeah, but it's misery. Yeah, men love kufukuzia. Yeah, they love hunting. They like lions. They're hunting. They're hunters. They were inborn. They were hunters. But every time they're doing the hunting, they find, hey, even this one, huyu ni mko fulani. And that's why you find that even saa 7, saa 8 pale hivi masaa ya lunch time, mtu amedropiwa na bwana yake, bwana yake anafanya kazi kwingine, amemdrop na gari pale, anajua atakuja kumpika akirudi nyumbani. But between that lunch hour, go to this guest house and sijui BNB and what, you will find that they are full. During lunch time, people are supposed to go to lunch hour to eat and lunch hour maybe to kama kuna kanisa mahali waingie pale, lakini watu hawafanyi hivyo. Mipango, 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 mipango. Na mtu anaingia kwa gari ananyenyekea, amevaa sura ile ya utulivu. Bwana yake anaona bwana nilimdrop na ninamchukua. Oi. And every time you mess up with your life, ladies, during the conjugal right that you're supposed to give your husband, you mess up with that gift. You'll grow old.
In fact, unakaa unazeeka, na wakati ambapo ujekaa ujaanza kuwa mshoshi, umeanza kuwa mshoshi. Yeah, because you are doing things that are not supposed to be done. Yeah, you will not know who is your Mr. Right if you are not married. You will not know. Don't be sample to men. Yeah, don't be every now people are sampling and you're like you are better than even interior designers. Yeah, because the thing that you are doing, they are making the marriage be like it's a hell. Yeah, it's supposed to be a paradise. Don't be destiny escorters. Yeah, every time you find people like the destiny escorters, the men will always hear an options, and you find that people sometimes they end up having fibros even before. Pata mtu miaka 20 mtu analia ako na fibros, unashangaa what's happening here? What the hell here? Yeah, what is happening here? Yeah, ha? Unapata kwamba mtu face yake imegeuka kwa sababu vitu ambavyo anavifanya they are not good. Are you escorting others or are you part of it? You find people like biometric ya kupiga kura inafinyiliwa finyiliwa huku kushoto kulia, yani huyu chairman wa IEBC, you are like a biometric. Yeah, and because yani ni kwa sababu tu unajua siku hizi utanibaia lunch na kamia lunch. Yeah, yani you just sell everything because of lunch. Yeah, lunch kanatoka aje? Yeah, nowadays it's not love, it's lunch. Very very disappointing. Watu wanaamka asubuhi wakikimbizana na maono na pesa. But every time you find out, labda hata kama mwanaume, wewe unaamka asubuhi na hata before uombe ume text mtu, hey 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 hey, unakuwa ndio wimbo kila siku tu asubuhi. Mtu anaamka hata alikuwa anataka kufikiria kwa sababu nafukuzia, unaanza hey hey hi, ama ni hi ama ni hey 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 hey. Unafuatilia watu kuwa mtu ambao unakuwa unafukuzia maono, unafukuzia pesa ya kujenga maono, unafukuzia ya. Unajua sometimes people wanachukua muda mwingi sana. Wewe una kakitu unakimbizana na love. Yeah? Una kakitu unakimbizana na relationship. Una kakitu sasa hata wakikukubali bills zinaanza kulipwa. Wewe wana kasaluni kanahitajika, pale nini inahitajika, vitu fulani vinahitajika. Are you able to do those things? Ama tu ni kufukuzia vitu ambavyo hauna hata wewe mwenyewe bajeti yako haipo. Then unaanza kufukuzia vitu kama hiyo. Amka fukuzia maono asubuhi namna hii. Amka fukuzia vitu ambavyo vinaweza kukujenga namna hii asubuhi namna hii, ya? Alafu inakuwa inapendeza sana. Na mimi ningependa kusema kwa wanawake, you can treat a man like a fool and you expect a man to treat you like a queen. Never. You have to treat a man as a king so that he can treat you as a queen. But many ladies, when they see some men, and especially let me speak to about her husbands. If you treat your husband like a fool, don't treat you as a queen. As a queen. No, it will never work. Yeah. If you treat your husband as a king, he automatically, ule uking ndani yake unaanza kujiraise na atakutreat as a queen. Yeah. It's just as simple as that. Treat someone as a king, he will treat you as a queen. But you treat someone as a fool and you expect someone to treat you as a queen. Never ever. Yeah? Never ever. Detect a king in your man. Yeah? Detect. Have a detector. Yeah? Kuwa mtu ambao unanusa ukingship ndani ya mtu. Yeah? Na yeye atakutreat as a queen. This is the reason I'm saying that invest in your spouse when you are doing well, and your spouse will lift you up when you are going down. Invest in your spouse when you are doing very well. Ukiwa kwa peak ya maisha yako, invest in your spouse and he will treat you very well even when, wakati maisha yanaenda chini. Yeah? Invest in prayers and you will reap spiritual blessings in your marriage. People every now and then, it's like a song. Prayers, they are very, very important. Prayers, prayers, altar prayers every day. Invest in prayers and you will reap a spiritual blessing in your marriage. Marriage today, marriages are under attack. Na hata kuna zingine saizi zinapitia attack. Why? Invest in prayers. You don't know ule mtu ambaye unapigana naye, ambaye attack familia, nguo gani shetani anamtumia kwa mbinu ipi? Invest in prayers and you will reap spiritual blessings in your marriage.
Invest in soft touches and candles and kisses and whatever, whatever, whatever. Feel loved. Yeah, invest in those things. It's by the morning, and good morning, by the way. Good morning, Africa. We are doing the program in the morning. It is supposed to be in the evening, and because of your request, that's why you are doing this program in the morning. Let me pass there very fast. Invest in your own personal self-growth, and you will add value to your marriage. Have what we call personal self-growth. Yeah, have what we call personal self-growth. Invest in knowledge and wisdom on how to govern your marriage. Yeah, and your marriage will not collapse due to mismanagement. Yeah, there are so many marriages that are collapsing today because of what we can call mismanagement. Yeah, because people don't have knowledge, they don't get the right knowledge, they don't have wisdom to handle marriage. When they enter, they don't know how to govern their marriage, and when they enter into turbulence, they mess up everything. Yeah, and it's not good. Invest in dates and special activities outside the home, and marriage will become less boring. Yeah, there are people, their marriage is boring because they don't invest in those things. I invest in the right friends, and your marriage will have a strong support system. Do you have friends, by the way? People that you can see that are a role model to you. Or sometimes you just have a garbage of friends and they corrupt your marriage. Yeah, there are people, they have disclosed their issues to people ambao wameongeza chumvi kwa breakup zao. Na mwisho wa siku wameachana. Na wale walikuwa wanataka muachane tu, watakuletea story ambazo haziko na unazifuata. Na unakubali. Na kumbe wanataka tu muachane. Na mtaachana. Ya, kwa sababu unawapatia masikio. Wakati ambapo utabaki umesort hizo vitu na unakuja kugundua ilikuwa ni uongo, wanakataa rafiki zako kwa sababu gani? What they wanted haijakuwa. Yeah? They ambao ni marafiki labda ni wa mke wako, ni marafiki labda wa mume wako, watakupatia vitina ambayo viko, watakupatia maneno ambayo iko, na wewe na ujinga yako unafuata, mwisho wa siku unavunja ndoa yako. Ukikuja kurudia pale hivi, wao walikuwa wamemeet ile target yao, wanatoka. When you make up with your wife or your husband, then uone kama ukiwapigia watashika simu, hawezi, because umeenda against what they wanted. Invest in the right business and ventures when younger, and you will have financial security in your old days. Yeah? Kuna watu ambao wanaona kwamba bado kuna time, bado tuko vijana, bado hata tutembee, tuende kushoto kulia. Yeah? They are not investing. Alafu mwisho wa siku miaka imeenda, ule uzee ambao unazungumzia mzae unafika ama shosh unaofika, and then baadaye inakuwa the things are not working out, and people are still wako katika jiji la Mombasa, hata tu mahali ambapo wale wangetafuta kadogo tu kakuweza kwamba rental tukizeeka tutaenda kukaa pale ama tutarudi ushago, wa invest katika maisha ya vijijini wakijua kwamba by the way maisha yanaweza kamilikia vijijini. If people are moving, wanatoka Marekani wanakuja Africa, na hata wengine wako na wameshinda ma green card wako Marekani, yani, lakini bado they are traveling, wanachoma kale ka 1 million ka 2 million, wanasafiri kuja vijijini. Wewe ni nani tu uko tu hapo maeneo ya Sigalagala unakataa kwenda nyumbani? Wewe ni nani? Invest in learning how to be a good listener, and your spouse will find it easy to open up to you. This is it is to every couple super power. Yani every time unakuwa ni mtu unakuwa good listener. A good communicator is a good listener, and every time you see someone a good listener is a good communicator. Yeah, sometimes it's very good to be a good listener even in marriage, and you will find out that couples who are good listeners, they will be a superpower. They will be a superpower in their relationship and marriage. Invest in frequent and passionate loving making, and be faithful to each other, and you will not struggle. Faithful is very, very important in marriage. And as I conclude, invest in your children, and you will not have to manage them when they are adults. Invest in your children. You will not struggle to manage them when they are adults. I am a process of investment. My parents invested in me, and I cannot be a baggage to them. Ati unaona kwamba ameshikwa na kapolisi pale, sasa ndio hiyo Land Cruiser inakuja kwa sababu ya aina hii, mzazi anaishi akiwa na wasiwasi. Hapana, unajua saa za kuingia, unajua saa za kutoka, unajua saa za kusema kwamba leo sina, nitapata kesho, unajua saa za kuvumilia. Yani hizo ni ethics ambazo mzazi anakufunza. Anaweza kuwa aje kufunza vitu vingi, lakini anakufunza vile unaweza kuishi hii dunia.
Yaani unajua masaa za kuingia, masaa za kutoka. Uwe unaishi peke yako, uwe unaishi kwa katikati ya watu. You know saa za kuingia, saa za kutoka. Unajua sheria za nchi zinasema namna gani, sheria za nchi zinanikataza kuenda wapi. Mwenyewe personal mwenyewe. Yaani unajua ukitembea vibaya ni kubaya. Ya Trump amefunga fereji. Trump amefunga fereji by the way, si jokes. Amefunga fereji. Ya, sasa wewe ukiendelea tu kuachilia gate, unaachilia gate, unaachilia gate, utapata wameingia watu ambao hawatakani, watakupiga, utakanyagwa vibaya. Alafu sasa utakuwa unapambana na kutafuta kuangamiza giants wengine maishani, ama utaanza kupambana kwa sababu ya vitu ambavyo. So when you know when to do things and when to not to do them, na unapofanya unampendeza Mungu. Sasa swali linakuja pale, are you doing the right thing? So every time you do the right thing, haikuumizi kichwa. Utaishi katika dunia hii kwa usalama, na utaona unaingia kwenye mitego ya polisi, mitego ya wale ambao wanakutakia mabaya, mitego ya kuna mitego ni mingi hii dunia. Ya, kuna mitego ni mingi na ingine inaweza kuja ukajifunza. Ya. So that you can be unakuwa na ile spiritual discernment. Na hiyo ndio marriage mathematics ya siku ya leo. Muda wangu unakimbia sana jamani.